Hivi unadhani ni kipi ambacho bado kwenye comedy bado yani kama kimepungua hivi, kama ushauri tu ili comedy izidi kukua zaidi?
Kitu kilichopungua creativity. Yaani wachekeshaji wengi sio kwa ubaya, wachekeshaji wengi tuna comedy za aina moja. Yaani na ndio kitu kinanitesa mpaka sasa hivi niweze kubadilika. Yaani tunasubiri msanii fulani afanye kitu fulani ndo tuanze kutrend nacho.
Okay.
Tunasubiri mtu fulani kafanya kosa fulani labda clip yake imevuja ndo tuanze kumtania ndo watu wacheke. Wengi tunaongea, wengi tunachamba. Yaani tunasema mwanaume le, yaani ndo maana hatuvuki mipaka. Kwa sababu sisi tunachoongea ni ngumu sana mtu wa Kenya ambaye hajui Kiswahili akakielewa au akacheka. Umeona? Kwa hiyo natamani hichi kitu ndo kibadilike, comedy itakuwa.
Okay. Hivi unavyokuwa unawachukua kwa mfano, nimeona sio Mr. Maswala, unaambia wewe bwana sio namna gani? Huyu au kama vile Mr. Mwanya unawaweka kwenye clip pale. Sasa huwa inakuwa yani inakuwa vipi labda katika upande wa vile anaona sasa tunavyochukuana hivi, mimi mwenyewe kuna baadhi ya mashabiki labda wangu mimi labda wataona jamaa content yake itazidi kwenda, anahitaji mpunga au ni vile ambavyo mnafahamiana labda mna ushikaji wa karibu.
Amna, yani moja kati ya kitu ambacho sasa Mungu ametusaidia sisi comedian tuna upendo. Yani japokuwa sio wote ila wapo baadhi wana upendo, yani wana love kabisa ile. Mfano kama Mr. Mwanya, Mr. Mwanya yani safi kabisa, yani yupo fresh kwa sababu mimi sijaanza kufahamiana naye tokea leo. Tokea yeye anaanza kutrend ile na mimi nimeanza kufahamu na followers sijui 50,000 na mimi na 40,000 sijui na ngapi, ndio tunakimbizana, yani trend na mashuba miti huko, mimi nipo na trend natafuta hela. Tunakutana, fresh mwanangu unafanya vizuri, ananiongezea pale, fanya hivi usifanye hivi usifanye hivi, na mimi naambia wewe kuna content fulani hivyo hivyo. Tunataka tufanye kazi, lakini content ninayokuwa nafanya mimi na anayofanya yeye hakuna sehemu zinapoingiliana. Kwa hiyo tukawa tutapiga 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 tutapiga, ndio maana tumefika hivi imekuwa sasa rahisi. Wewe mwanangu kuna content nakuhitaji hapa, kaniambia njoo home. Poa, nimeenda maswala kuna content nakuhitaji hapa, poa nakuja. Umeona Mboneke hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wavimbi. Mboneke mimi nimeanza kufahamiana naye, ana content, ana followers 2000. Yupo Mbeya, mimi mwenyewe na followers 2500, nipo Kigoma. Hatujui kama kuna siku tutakuja Dar. Lakini mimi kuja Dar mwezi mmoja, Mboneke ana trend. Akawa mkubwa kuliko mimi, lakini nakutana naye. Mwanangu umefika Dar, yani hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni vyepesi kwa sababu sisi tuna upendo, hatuna ile kuvimbiana. Wachache sana ndo wana hiyo. Yeah.
Swali lipi ambalo unadhani da bwana Mo Flava kama angeniuliza hivi ingekuwa unyama, alafu naona kama hajaniuliza afu unahitaji kufunguka hii time yako.
Swali tu labda ambalo ungeniuliza ni zuri. Jamani mimi nasali. Na.
Jamani jamani jamani.
No, yeah. Mimi namwamini sana Mungu. Mimi sio Freemason. Sina mganga. Yani muendelee kuniombea na nyie mnisapoti. Hivyo jamani, mimi naitwa Nduttu, rafiki yake Mudy. Wengine mnaniita Mudy tena, tutafanyaje tena, ndo mashabiki zetu. Muendelee kusupport jamani, subscribe Nia TV. Sisi ni vijana, tunatakiwa tusapotiane. Yani wewe ukitukunjia sisi haitomaanisha Tanzania nzima itatukunjia, ila tunahitaji na hiyo subscriber yako, tunahitaji hiyo following yako ili tufike mbele zaidi. Safi, ni hivyo tu.
Wanakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo?
Mimi naitwa Nduttu jamani, NDUTT_M1, Nduttu mmoja. Basi ya.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako, unyama mwingi.
Nashukuru sana, haina noma.
Bwana, poa. Bwana, huyu anaitwa Nduttu, au sio bwana? Ni comedian ambaye anavuma kwa sasa hivi yani ukizungumzia Nduttu, Nduttu kweli. Nimekusogezea hapa na umepata more information kuhusiana na yeye. Kama kuna vitu ulikuwa hujui, basi umevijua. Na hata kama ungekuwa unavijua, huwezi kumaliza vyote vya dunia bwana. Bwana, na wenzako ulikuwa ni mimi hapa Mo Flava, mwanzo hadi mwisho. Nia TV imeitika kibampani. Aye.